Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Tu hapo linki gani? Diamond sasa hivi ndio ni mtu mwingine kimataifa. Kwa Harmonize naye ni mtu mwingine kimataifa, lakini zile njia alizopita kaka yake na yeye kuja kuzifuata inabidi achukue hatua sana baada ya kumshusha.
Ajipange sana.
Yaani bado kabisa kwa mimi ninavyoona mtazamo wangu, lakini sijajua kwa watazamo watu wengine. Watu waelewa wa muziki wanajua kabisa kama Mondi anafanya nini.
Kwani Diamond Platnumz akishushwa kuna tatizo?
Lakini kushushwa kama hivi hivi tu haiwezekani, kwa kila siku ana style mpya. La kitu simchoke. Kama na wasanii wengi wanatoka na nyimbo zao, melody zao zile zile zinafanana, anaweza kutuburudisha, anaweza akatoa nyimbo ya mapenzi, anaweza akatoa nyimbo ya sherehe. Lakini kuna mtu sometimes anatoa nyimbo kutokana na mabadiliko ya tasnia ya game inavyokwenda pale kwenye muziki. Kwa hiyo unaweza leo akatoa nyimbo kwamba Africa Beauty, watu wakaona hii nyimbo yake vipi bwana? Mbona kama haina maadili mazuri? Lakini yeye mwenyewe ukimuuliza anakuambia mbona nimetoa nyimbo fresh tu. Au sio bwana, kuna kitu nimezungumzia kibaya. Au sio bwana? Kama Yope leo ukipita mtaani watoto wadogo wanaimba, lazima ulijue hilo. Naweza nikasema kwamba mshikaji anajua. Ila kutokana na tu changamoto za game lazima zikubaliane kupitia mambo kama hayo.
Mondi anajua.
Anajua sana.
Diamond inasemekana jamaa anatumia mzizi hivi. Anatumia mizizi ndio maana jamaa anapaa kweli na kila kona mashabiki mnamkubali sana Mondi.
Kutukimbia na mizizi inategemea na jinsi ya mtu kwamba kila mtu anapopitia kwa imani yake. Wewe unaweza kuamini hivyo lakini akaamini wengine, au sio bwana? Mimi naweza kusema siwezi kujua kama naamini mizizi kutoka na mshikaji ninavyomuona. Mimi namjua vizuri kidogo, sio kama najua sana na kwa namfuatilia kidogo, lakini kwa swala la mizizi huko labda ni nje ya nani ya kamera huko, tasijui tena kila mtu anapopita njia zake, au sio bwana?
Zuchu. Zuchu yuko chini ya Diamond Platnumz, unamzungumziaje? Zuchu.
Nazungumzia kama mtu na bosi wake, siwezi kumzungumzia vinginevyo kutokana na sijaona chochote kile kwa mimi. Lakini Mondi kukaa na karibu na wasanii wake sio mara ya kwanza. Zuchu tu, hata Harmonize alikuwa karibu naye sana mpaka mwenyewe akatangaza baada ya yeye anafuata Harmonize kutokana na wasanii wengi hapo WCB. Kutokana na jambo la kawaida tusiweze nikazungumzia vibaya, alafu kusema kana huyu msanii wa kike au msanii wa kiume, wakati alianza kwa msanii wa kiume.
Kwa sababu watu wengi sana wanazungumza kwamba Diamond Platnumz amewabwaga kina Mbosso, Rayvanny, wakina Lava Lava, au sasa hivi ukaribu upo kwa Zuchu peke yake. Hii vipi? Mapovu mengi sana mtandaoni.
Kutokana na nini? Anaangalia na upepo. Sawa. Kwa leo Mbosso, Lava Lava, Rayvanny labda watu hawashachoka. Ili alete kitu kipya inabidi kwanza akisupport akipush. Mimi ninavyofahamu muziki lakini sio sana, lakini najua kwamba muziki Diamond kwa push watu wake kawaida, kwamba Mbosso anaweza kumpush kama Zuchu au sio bwana? Tumeona matamasha kibao, Rayvanny tumeona matamasha kibao, nani Lava Lava ametoka, tumeona matamasha kibao kutokana na nini? Yeye anaangalia na upepo wake wa muziki. Au sio bwana? Kama Zuchu sasa hivi ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana. Na ukimfuatilia sijawahi kuona kama akakosea. Kwa hiyo mwache ampushi pale anapofikia, labda utamuona Zuchu anakaa pembeni na kuja msanii mwingine anampush vile vile. Lakini kama Mbosso na Lava Lava ni watu ambao wanaongoza pia na wanafanya vizuri kwenye muziki. Mimi nakubali. Sijaona kama amebeza au amewaacha. Ila kutokana na watu na jinsi wanashindwa kuelewa kwa biashara ya muziki ipo vipi.
Kwa sababu ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz tangia mbwage mpenzi wake Tanasha mpaka leo hajatangaza kwamba ana bang na mlembe upi. Tunaona ukaribu umezidi sana kwa Zuchu.
Sasa na mtu mahusiano yake jinsi alivyo. Kwa siwezi kumzungumzia sana. Nini hajakawa na mahusiano, ipo single muda mrefu. Huenda kwamba yeye ameamua kutulia, labda akija kwa mara ya pili atakuwa anaoa moja kwa moja. Huwezi jua, kila mtu na malengo yake aliyokuwa nayo.
Kwa moja kwa moja Zuchu.
Sio Zuchu, anaweza akawa mtu yoyote ule. Anaweza akawa Zuchu, akawa sio Zuchu. Anaweza akawa na siku anaweza kuoa hata shemeji yetu.
Zuchu katoa ngoma, ngoma inakwenda kwa jina la Cheche. Bwana kamshiriki. Ngoma ina siku 2, unaizungumziaje?
Hiyo ngoma mimi nimeona kiupande wangu ni ngoma kali na pia amefanya vitu vingi sana mule vya kubadilika badilika. Ndio maana mshikaji namkubali kutokana na kila anavyokaa na anavyofikiria na anavyokuja tofauti. Lazima kwanza kukubali.
Lakini ile ngoma imeleta gumzo alichofanya mle ndani kama kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana.
Ndio maana nikasemaje kwamba yule mfanyabiashara anaangalia upepo wake jinsi unavyokwenda, kwamba watu wanamzungumzia Zuchu kwamba ipo naye karibu, ndio maana akafanya kitu imadi ile ili madi kuzungumza kwa nini ipo karibu naye. Kawaida tu imadi upate reality au asilia na kile kitu anachozungumzia pale.
Kwa Zuchu kama ni uhalisia au
Yaani kama mfuatiliaji wa tasnia Bongo Flava mziki usha kufuatilia kama movie za Kihindi, mimi nishafuatilia sana kutokana na mshikaji mmoja kuitwa nani Lot Closhan alimpiga denda nani msanii mmoja wa kike afu baba zake alikuwepo pale pale Abhishek Bachchan, na ikatokea mtafaruko, lakini kutokana na ile nataka serious wa kile kitu ikawa fresh tu. Kwa mimi siwezi kumzungumzia vibaya.
Ah? Bwana fly kabisa ile ngoma.
Kutokana na unapata una hali halisi ya maisha yake jinsi yalivyo, na upata kitu ambacho kinachoendana na ule mziki. Mimi nafurahi tu kuona anafanya vizuri, sijajua kwa wenzangu pia. Kwa hiyo upande mwingine anafanya vizuri tu.
Ulivyoona cheche ile mzee ukacheza kabisa.
Sio kucheza tu, naburudika. Naburudika kabisa. Kutokana na anatuburudisha hapa. Tukitoa kwamba milima Kilimanjaro, tukitoa maziwa yale, anafuata Diamond tukutupa raha hapa au kivutio Tanzania, au sio bwana?
Unamuona wapi Zuchu kwenye huu muziki wa Bongo Flava?
Naam.
Unamuona wapi Zuchu kwenye huu muziki wa Bongo Flava?
Anamwona mbali tu mafanikio yake kwamba ataenda parefu sana kama atakuwa mtu akujituma mara kwa mara. Kutoka tangu alivyoanza hajawahi kudrop, na hajawahi kuonesha utofauti na anajua kiufupi. Kaanza na kuna loanza, lakini yeye kaanza na anaonekana anafuata loanza aliyokuwa juu. Hata msanii aliyokuwa juu kama Zuchu anakuja hivyo anajua kabisa kama ameingia mtu. Mimi naweza kukubaliana na hilo kwamba anajua.
Zuchu anaweza kuja kuwashusha kina Nandy, kina Mwasiti.
Kama atakaza na kama atafanya vizuri zaidi anaweza akashusha kutokana na wale walianza pia chini. Au sio bwana? Kabla kina Nandy alikuwa kina Ruby, au sio bwana? Leo Ruby hatumsikii maredioni, au sio bwana? Au tumsikii kutoa nyimbo mpya, lakini Nandy anafanya vizuri na anaweza kwa Zuchu akafanya vizuri zaidi ya hao ambao wakuta. Kwa hiyo usishangae leo Zuchu kama yupo juu, Nandy akawa chini. Ni jambo la kawaida kwenye game, lakini kutokana na kama akikaza. Ila kama ataendelea kuwa ana drop, basi wewe ukamsikia kutokana na kila mtu anapenda kitu kizuri.
Unafurahia kabisa Diamond Platnumz kuwa karibu na Zuchu?
100%.
Furahia kabisa. Wanazidi kutoa mapovu mtandaoni kwamba Diamond na Zuchu karibu umezidi.
Bwana anasemaje kwamba Diamond na Zuchu karibu umezidi kwa ajili ya kibiashara, tusio mambo mengine nini, na yule ni msanii wake, kwa hiyo anataka kufanya biashara. Yule anayezungumza kwa ajili ya Diamond na Zuchu eti kwa ajili yao hapo karibu na mahusiano, si kweli. Kama angekuwa karibu na mahusiano angetangaza, ingewa wazi watu ningejua, kwa sababu sisi tunakesha kwenye social media kujua nini kinachoendelea.
Bwana pamoja sana mwanangu.
Poa poa.
Wala jina nani mwanangu?
Bwana anaitwa B-Boy au Mani Mtata.
Mani Mtata. Bwana wewe. Jina na utata kidogo.
Kwa nini?
Mzee jina sio lenye.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTVTanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.